Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku inaonekana kwa sasa hivi anataka kurudisha tena majeshi na kuwa shabiki wa Harmonize. Tunafahamu kipindi cha nyuma alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Harmonize, alikuwa anamkubali sana, alikuwa anamsifia mno, lakini mwisho wa siku walikuja akakosana na akaanza kumsema vibaya, akawa anamtukana anafanya nini. Lakini cha kushangaza sasa hivi inaonekana baada ya kuwa story ya kwamba KAJALA tayari wameachana rasmi na Harmonize, Mwijaku taratibu ameanza kujisogeza tena kwa Harmonize. Lakini watu wa Konde Gang wamesema kwamba hatukuhitaji tena kwa sababu uliondoka ukaanza kumsema bosi, sisi hatutaki, sisi sio kama watu wa Wasafi, kwamba ukizingua tena tunaweza kukurudisha kundini. Hapana, ukishazingua unaondoka jumla, hatukutaki, endelea kaa huko huko upande. Na hii imekuja tu ni baada ya Harmonize, tunafahamu siku ya juzi, sorry, siku ya jana aliweza kuachia video yake inaitwa Mwenyewe. Aliachia video moja kali sana inazungumzia maisha ya ambayo tunaishi sisi wanadamu, vitu kama hivyo, bonge la ngoma, bonge la wimbo. Sasa ile video bana, Mwijaku ameipenda na ameamua kuipost kwenye page yake ya Instagram na akimsifia Harmonize na kumwambia kwamba kwenye swala la ubunifu wewe ni hatari sana. Sasa watu wakasema kwamba Mwijaku ulikuwa umeshaachia kumposti Harmonize, baada ya kuachana na KAJALA umeanza tena kujirudisha kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba huenda KAJALA pia ilikuwa ni sababu ya Mwijaku kujiondoa kule Konde Gang. Kwa hiyo baada ya kuwa amejitoa ameanza kujirudisha tena Mwijaku mwenyewe kwa kuposti nyimbo na kazi za kwake Harmonize. Sasa kaposti hiyo video afu nitakusogezea caption ambayo aliweza kuandika Mwijaku baada ya kuwa ameposti hiyo video ya kwake Harmonize ambayo inaitwa Mwenyewe. Mwijaku aliposti hiyo video na kuja kusema kwamba nimependa story kwenye hii video, haijalishi unaopitia kwa sasa, ila mpumbafu wewe kwenye ubunifu unakufa na hiyo sifa yako kwenye ubunifu na kupa 100 ya 100. Proud of you, japo sijui unayopitia kwa sasa, kikubwa usife, Bongo Flava inakuhitaji nyoko wewe. Akamtukana hapo jamani, samahani kama atakuwa, lakini ni maneno ambayo kaandika yeye mwenyewe Mwijaku kwamba amependa story kwenye hii video, haijalishi ambayo anapitia Harmonize, ila kwenye swala la ubunifu wewe jamani hatari sana, na tunajivunia sana, tunaomba usife kwa sababu Bongo Flava inakutegemea bado inakuhitaji mno. Sasa baada ya kusema hivyo, Kalima Story akaja kusema kwamba Mwijaku mchawi ni pesa tu. Hapa Konde Gang wasema kwamba kawaida yetu ukitoka Konde Gang hatukurudishi sisi, sio Wasafi. Yaani ukishajitoa umetoka mazima, hatuna muda na wewe tena mzee baba. Kama umeamua kuondoka wewe ondoka kabisa. Wasema wewe naye unanipa kazi ya kukuchukia na kukubali kwa wakati mmoja, mbwa wewe. Niko upande wa Harmonize na mara unanigeukia unamia Wasafi, nikirudi Wasafi unarudi kwa Harmonize. Jamani, nashindwa kukuelewa wewe umesimamia upande gani? Unasema tatizo Mwijaku ni kama popo, haeleweki ndege au ni mnyama. Yaani leo utamuona yuko huku, kesho utakuwa upande mwingine. Wanasema kwamba hii ndio maana halisi ya hakuna aliyekamilika. Mwijaku, mimi nakukubali sana bro, unasimama na mtu kwenye ukweli na haki, na ndio maana watu wengi hawakuelewi. Wanajua unafuata pesa, ila mtu akikaa chini na kufikiria mara mbili au mara tatu atagundua unasimama na ule msemo wa hakuna aliyekamilika chini ya jua. Akikosea unamrekebisha, akipatia unamsifia, kazi kwake. Sasa kukupenda au kukuona adui, ila wewe upo really sana Mwijaku, nakupenda kwa hicho tu. Wasema jamani, sasa ndo mtukane jamani, sijapenda. Sema show show dadeki, hakuna kulala, tunahitaji burudani tu. Mwamba usimuwaze KAJALA, sisi tuko nawe kama Mandonga, mtu kazi. Tufunge mwaka kwa uhuru na ngoma kali. Sisi kazi yetu ni kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Harmonize. Kwa manake Harmonize unaona kwamba yeye hata haumii kwa chochote, badala ya kuonekana yupo kwenye msongo wa mawazo, ndo kwanza kesho anapiga show yake siku ya tarehe 10 ya tarehe 10 ambayo ni leo, atapiga show yake huko Zanzibar. Baada ya hapo atakuja kujiandaa na show yake Dar es Salaam tarehe 25. Kwa maana yake ni mtu fulani ambaye anaonekana Kazi inaendelea kama kawaida, hana msongo wa mawazo, hana stress yoyote. Maisha kama kuchafua kachafua yeye mwenyewe, acha yaendelee. Wanasema kwamba ameachwa kama hajaachwa, ameachwa kama ameachwa, konde, konde mtu kazi dadeki, haina stress, huru day. Konde anachia kitu kingine. Jamani, tunamhitaji KAJALA aende tu kwanza, alikuwa anamkosesha nuru msanii wetu. Wanasema kwamba alipokula pametosha, zamu ya wenzake sasa, namsubiri malaika amshukie, kama alikosa ujanani atapata sasa hivi. Kweli sasa ndio atarudi HARMONIZE wa zamani, mbele kwa mbele tuna continue, aluta continue, kwamba vita iendelee, mapambano yaendelee. Sisi hatuna wasiwasi, sisi mashabiki wake tunampenda hivyo hivyo na mziki mzuri. Kwa sababu MWIJAKU narudi kazini sasa, manager akatoka, kwamba MWIJAKU anarudi kazini baada ya manager kuwa ametoka. Kwa hiyo watu hawa ndio wale ambao wanaamini kwamba KAJALA pia alizibia riski za watu wengi kama kina MWIJAKU na watu wengine ambao walikuwa pale, kama ilivyokuwa Biliana. Baada ya kuja Biliana akawa kina H Baba akaanza kujitoa kwa watu, wakasema kwamba Biliana ujio wake kwa kina H Baba ameamua kujikataa. Wasema arudi tu kwa HARMONIZE, anampenda MWIJAKU sana. Anasema mke mkubwa akatoka, sasa mdogo anataka kurudi. Wanasema kwamba kashapewa hela, urafiki umerudi tena. Wanasema kwamba wewe akacheka, akasema kwamba jamani, tena umejirudisha kwa HARMONIZE. Okay. Anasema ka mitusi na michambo, ila ndo hivyo, umeamua tena kumposti na kumsupport kazi zake. Haya, sisi hatubebi chuki, tunachotaka ni mziki mzuri tu. Anasema ndugu zangu, ndugu zangu, mambo ni mengi mno. Unasema kwamba wewe ni mpuzi sana, kwani unamtukana? Unasema unamkubali sana, sema pesa ndio imekupeleka upande wa pili, ila wewe unamkubali sana HARMONIZE. Unasema kwamba sisi DC tunakupenda, wewe ni mpuzi sana, una akili mingi, ila HARMONIZE ni hatari kwenye ubunifu, so ni hatari sana. Kwa pamoja naombeni mrudi mfanye kazi, tusonge mbele, mziki uende mbele zaidi. Huyu anasema kwamba moto wa Kimakonde hauzimiki, unajua mpaka kunguni wanapagawa, napata choo mpaka raha. Jamani, HARMONIZE ni hatari sana. Wanasema kwamba wakirudiana na KAJALA unaondoka, KAJALA akiondoka unarudi, wewe ni mwiba. Wanasema kwamba HARMONIZE ni msanii ambaye anaimba sana kuliko Diamond kwa sasa Tanzania, mtake mstake, ukweli ndo huo, wanampenda sana HARMONIZE. Shikamaneni muweze kufikisha burudani ya muziki mbali zaidi, lakini mkitengana mnatukosesha amani mashabiki zenu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GEZA Online, basi usisahau kusubscribe ili unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.